Moja kati ya watu muhimu sana kwenye safari yetu ya mafanikio ni watu ambao ni maadui. Maadui ni watu muhimu sana kwenye mafanikio yetu. Nani mimi maadui kwangu huwa nawaita energy au umeme, kwa sababu maadui wao wananipa nguvu, wananipa hasira ya kufanya mara mbili zaidi ya kile ambacho kilifanya wanichukie, kwa sababu hatuna uwezo wa kuzuia maadui. Kuna watu ambao unafahamiana nao na wengine ambao hufahamiana nao na bado watakuchukia. Kuna mtu akujui na akufahamu na hamjawahi hata kuonana, haujawahi hata kumkosea, lakini automatically huyu mtu lazima tu atakuchukia. Lakini kuna watu ambao mmekuwa pamoja, mmeishi pamoja, mmefanya kazi pamoja, lakini ni watu wenye roho ya korosho. Yaani pale ambapo anakuona umepiga hatua, kwa nini wewe upige hatua yeye abaki pale alipo? Japokuwa umeinvest juhudi zako, lakini hataki umove, anataka muwe level moja. Basi hao kwa namna kubwa uwaga wanajiweka pembeni na kuanza kutuchukia. Lakini kuna watu tu ambao automatically wataanza kukuchukia kwa sababu wewe na juhudi kubwa kuliko juhudi ambazo unawekeza. Unawekeza juhudi kubwa kwenye biashara yako, unafanya kitu kwa ukubwa, unaekea biashara yako, unahakikisha kwamba kila siku unakuwa mbunifu. Kuna mtu atakuchukia kwa hilo tu, kwa sababu lengo la watu wengi waga ni kuhakikisha tunakuwa katika upande mmoja, yani tuwe na akili moja. Hataki kukuona una juhudi, hataki kukuona unawekeza nguvu kubwa, kwa sababu anaamini kila ambacho unakifanya kitakufanya ufike mbali kuliko yeye. Hawa watu pia huwa wanakuwa katika upande wa watu wanaotuchukia kwa asilimia kubwa. Na kuna watu watakuchukia kwa sababu umeweza kujitegemea. Yani kuna mtu anatamani kila siku uwe maisha yale yale. Yani kama ulikuwa unapanga biashara yako nje, upange kila siku. Kama ulikuwa unalala njaa, huo unalala njaa. Kama ulikuwa unalala nyumba za kupanga, usijenge, ukae kwenye nyumba za kupanga hizo hizo. Kama ulikuwa una tabia ya kumuombaomba au kuombaomba, yani anataka uendelee kumuombaomba kila siku, hawataki tujitegemee. Yani kuna mtu atakuchukia automatically pale ambapo Mungu amekupa nguvu na uwezo na mamlaka kujitegemea wewe kama wewe. Ushauri wangu kwako ni kwamba angalia na uwe makini, usije ukapoteza direction yako kwa sababu ya mtu ambaye anakuchukia. Mtu ambaye anakuchukia kwenye maisha yako, hakikisha huyu mtu anakupa nguvu, anakupa energy ya kufanya kile kitu kwa ukubwa zaidi ulivyokifanya mwanzo. Kwanza, chuki ni sign ya kwamba unachokifanya ni kikubwa na wale wabaya wanakiona kitakuja kuwa na nguvu kuliko hata ambacho wanakifanya. Chuki ni sign ambayo wewe ni mtu si wa mtu wa kawaida. Kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa hiyo automatically unapokutana na hawa watu, spirit zao, kile kitu ambacho wanakiona kwenye ulimwengu wa kiroho, wanaona wewe by any means utakuja kuwa mkubwa kuliko wao. Kwa hiyo kuna chuki lazima itatengenezwa. Usije uka lose direction kwa sababu ya chuki. Watu watakuchukia, hata Yesu alichukiwa, hata Mungu alituumba alichukiwa. Wewe ni nani usichukiwe? Focus on yourself, do it more.